Vijana wa Kitanzania nafasi pia ya kufanya biashara, kufanya kazi kwako, lakini pia kuisaidia serikali yetu kwenye kulipa kodi.
Amin. Yes.
Hili bana ni jambo muhimu sana.
Sawa sawa.
Lazima hakikisha hapa risiti ya TRA inatoka.
Inatoka.
Sawa bana?
Sawa kabisa.
Serikali iweze kupata mapato yake.
Bila wasiwasi.
Hamna mambo ya kukopa kopa kodi, sawa?
Hamna mambo ya kona kona.
Watu walipe, mtu anayekuja hapa wakati ananunua anapata risiti.
Alipe
Yes.
Sawa bana?
Bila wasiwasi.
Hivyo ndio vitu ambavyo serikali yetu inavitaka, na sisi kama sehemu ya jamii lazima tuiunge mkono serikali.
Kabisa.
Sisi watu wa michezo, Mheshimiwa Rais leo anajenga viwanja, anajenga kiwanja hapa Dar es Salaam.
Yes.
Renovation muona ile ya Benjamin Mkapa.
Kabisa.
Anajenga kiwanja Dodoma kipya, anajenga kiwanja Arusha kipya. Hivi viwanja vijengwi bila pesa, na pesa inatoka kwa kwenye kodi, si ndivyo bana?
bila kodi.
Sawa sawa.
Serikali hakuna biashara inafanya zaidi ya kodi. Kwa hiyo lazima tuiunge mkono serikali, na sisi tunakushukuru.
Sawa sawa.
Sisi pia tutakupa support kadri itakavyowezekana.
Asante sana.
Vijana wetu watakuja hapa.
Karibuni sana. Asante sana.
Tumemwona leo influencer TBC yuko hapa.
DC.
Utachukua pixel.
Nishachukua kwa
Basi ndio katika
Kila la heri.
Kuna mtu mmoja nilimtumia kwa ajili kuna siku moja nilipata tag yake na nikamtumia mheshimiwa mmoja ambaye ni waziri na akaniambia analifanyia kazi. Actually nimemtumia kama siku mbili zilizopita. Kuna mtu alinitumia mimi tena DM. Kaniambia bana, umeona hii? Umeelewa? Unajua sometime watu wanapostiwa postiwa, kwa hiyo unakuwa sometime unashindwa kuelewa maendeleo labda akoje, au pengine mtu alishapata msaada kwenye hilo.
tagi nyingi
So nikauliza huyu mtu bado, akaniambia bana bado huyu mtu ana tatizo, anaendelea kuugua. Kwa hiyo yule mheshimiwa waziri, takachokifanya leo nikitoka hapa nitaenda kufuatilia nione wamefikia wapi, lakini baada hapo tunaweza tukaona tumtafutie msaada mwingine. Kwa hiyo inshallah Mungu atamfanyia wepesi, tutajitahidi.
kabisa. Na akishasema Omi basi limepita. Kwa hiyo hapo Omi unaondoka na mambo mawili. Unaondoka na swala langu la umra 10 la pili 10 la mwisho na swala la Hawa ambaye yupo kitandani.
Sawa.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani inshallah biidhnillah. Naomba nikupe ruhusa ukapumzika muda huu, sisi tutaendelea. Jamani waandishi wa habari.
Simu za Mubenga.
Jojo. Mumbe kamchukue simu. Mumbe kamchukue simu. Mumbe amechopokea.
Dada yangu yule ananisaidia shughuli nyumbani pale, na nataka nimpelekee hii na ili niwe nampata kwenye WhatsApp na smartphone.
Mwana Hawa.
Ndo maana ya kuwa na simu ya 50,000. Kwa hiyo ameleta simu za 50,000 kuwasaidia jamani. Sio tena dada wa kazi anashindwa hata kukutumia picha pale, labda kitu kimeungua, akwambie bwana hapa kuna tatizo hili. Sasa hapa ndo Zahoro amekuja kuokoa Tanzania. Nilichogundua Zahoro anachotaka kila Mtanzania atumie
Ndio.
Smartphone.
smartphone.
Mtu wa maana kabisa huyo.
Mimi nimekuelewa.
Yes. Kila Mtanzania atumie.
Watanzania,
Inshallah.
Ommy Dimpoz, na swali mimi kabla Mwijaku, swali la mwisho Ommy Dimpoz, unajua uko.
swali la mwisho naondoka. Sawa. Na kikao.
Anamkabidhi shabiki wa Simba Muchacho, kijana mzuri kabisa, mtu wa maana kabisa kwenye maisha yetu ya mpira. Ni mtu wa maana, anapokea simu yake. Makofi kwake. Anapokea Muchacho. Hii ifike, naona mambo mengi sana tunafahamu.
Ana wajukuu wengi sana.
Ifike.
Asante.
Haya, nitolee mimi hapa nikabidhi.
Bwana wewe.
Bado unajua upewe.
Bado Omi.
Bado mimi.
Nani Fatma? Njoo Fatma.
Umi na
Yako si pixel.
Fatma.
ndio nataka.